Education is the key.
Yeah.
Tushabonga juu hiyo story hapa mara mob kabisa.
Mm. Mm.
Lakini hata before tuangalie perspective yako ya education, nataka tuangalie, nisikia kitu kisema nika wewe ndio ulikuwa the first kwa familia yenu.
Mm. Eh, kwetu mi ndo nilikuwa wa kwanza kumaliza high school, kufanya KCSE.
Yeah.
Yeah.
So hao wengine nini ili happen? Ni school fees?
Hao wengine, unaona ile situation mzee alikuwa amekuwa mgonjwa, like a lot was happening. So for my bro, hiyo time unapata ameenda, watu wamekaa fourth form umeni, and then all of a sudden mzae gets sick and kuna a lot of situations kwa household, then school fees, yani kuna tu na mambo mingi.
So
Hiyo I think pia hata for other people hiyo inaweza kutoa motivation kabisa. Na hivyo tu, yani ilikuwa ni vitu zilikuwa mysterious mazee. My sister mwenye namfuata hiyo Brenda amefanya, alikuwa na chuo fulani ilikuwa inaitwa Charity Student, nakumbuka hiyo shule vizuri kabisa. Mdem ameenda chuo, amefanya all the way till the end, till the end manze, till form 4 manze.
Yeah.
Ile time inaenda kufika siku ya mtihani, report inatokea juu ule jamaa alikuwa amesema aende hiyo shule. Mi wazazi hiyo time kulikuwa na problems za school fees, unaona. So msee alikuwa amesema, "Ah, wacha yeye akuje, nitamsaidia yani kusoma yani kwa hii shule." So si alikuwa ameenda anasoma all the way mpaka mwisho pale hivi. Ilipofika hapo time ya hizo kuna kongona hiyo nini ya kuget index sijui hizo vitu, ambia tu z your name is not on the nini, afu na amefanya amesoma yani all the way.
Yeah, registration. Yeah. Yeah, anajua anaenda kusit.
Hiyo ikafanyika hivyo pia, yani aka drop, yani motivation inaisha tu. So for me, juu nilitoka, nilimaliza class 8 2004.
Yes.
In 2005 I was supposed to join form 1.
Yeah. Yeah.
Kakuwa na mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi. Nika join form 1, nikaenda for like 3 months chuo.
Yeah. Yeah.
Alafu sikuwa nasoma zile chuo za Kayole, zilikuwa zinalipangwa sijui 1200 nini, unaweza lipa do in bits.
Yeah. Yeah.
Lakini because sometimes, and come to think of it right now, saizi I can easily raise 10,000 nini, unajua.
Yeah.
But hiyo time hata so saba, hata 1000 bob nashindwa, tuko nashindwaje kupata nini.
Yeah, ni dombo.
So naona nikaenda nika drop out of school, and in 2007 nikatry kurudi tena in another school huko hivyo huko Kayole bado.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikafanya for a couple of months, I dropped out again. Then kulikuwa tu na hizo.